Mambo, jana wakati niko live TikTok kuna mtu aliniuliza huduma zenu mnafanyaje, utaratibu ukoje? Nikasema hebu ngoja ni useme utaratibu wetu. Kwanza mwaka huu tumeboresha zaidi huduma zetu. Tuna semina ambazo tulianza, tunaendelea nazo kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa wafanyakazi wa nyumbani. Kwa mtu yoyote ambaye ana akili, hizo semina ni muhimu sana kwa sababu atajijenga, atajiboresha katika ile huduma anayoitoa. Hapa nazungumzia wadada. Na labda kama wewe ni bosi una dada yako, nafikiri hizo semina zinakubenefit kwa sababu ingekuwa ni mimi ningemwambia dada yangu, sikiliza hichi kitu ambacho hao watu wanafundisha. So sisi tunatoa, of course tunajua sio watu wote wanaweza kuja, lakini tunavyoshare kwenye social media hapa, tunajua kuna watu wengi ambao wanaguswa na hizi program ambazo tunazifanya, kwa sababu ni muhimu sana katika mustakabali wa taifa letu. Watoto wetu wakipata malezi mazuri, basi tunajenga taifa zuri. Kwa hiyo tuna hizo semina, lakini pia kwa kituoni, utaratibu wetu ni lazima dada afike kwenye kituo chetu, na anapofika hapa ni kwa kusudi la yeye kujifunza culture yetu ya utendaji wa kazi, jinsi ambavyo hii kazi tunaithamini, tunavyoiangalia, ni kazi kama kazi nyingine. Kuna kanuni na taratibu za kujifunza namna ya kwenda kumhudumia bosi vizuri na familia yake, na taratibu zetu ambazo tumeziweka kwa ajili ya kuhakikisha kila mtu atakuwa salama kwenye eneo lake la kazi, lakini sisi kama ofisi na bosi ambaye atakuwa anaishi na dada. Kwa hiyo hizo taratibu lazima ujifunze unapofika kituoni, lakini pia kuna element ya kuangalia tabia, attitude, matabia yale matabia. Unaanza tu kituoni, yani huko kituoni unaambiwa fanya kitu fulani, unasema ah, si fulani hafanyi. Hapo uko kituoni hapo, fulani si hafanyi, au kidogo tu umekimbilia chini ya mti uenda kukaa chini ya mti, au umejificha huko nyuma huko, sijui wapi huko. Yani ni mtu ambaye huonekani kama, yani wewe unasubiria upangiwe kazi, na sisi tunasubiri tukuone utendaji wako wa kazi ukoje na tabia zako ziko vipi. Kwa hiyo wewe wakati unasubiria tukupangie kazi, na sisi tunakuobserve kuangalia kwamba je, kwanza umekuja na sura ya kazi, uko kikazi au kuna vitu vyako vingine unavitafuta? Uko tayari kweli kwenda kuhudumia watu ili ulipwe hela, au wewe unatafuta hela tu kwa sababu una shida zako za kipesa, hujali majukumu ya yale ambayo unapaswa kwenda kuyafanya, unachoangalia tu utatue shida zako. Kwa hiyo unapokuwa kituoni hapa au unapotakiwa, kwa nini lazima ufike kituoni? Kuna kazi kubwa ambayo sisi tunaifanya ya kuobserve wewe, kukuangalia, kukutrain, uweze kuelewa, kukucoach uweze kuelewa unaposema kwamba unataka kwenda kufanya hii kazi maana yake nini. Sisi tunataka kuona kabisa, yani tuna transform hii sekta ya kazi za nyumbani, na ni kwa sababu tunataka pia malipo mazuri, tunataka mlipwe vizuri. Sasa huwezi kutoa kulipwa vizuri tu bila kutoa huduma nzuri. Kwa hiyo ili muweze kutoa huduma nzuri, lazima tuwafanyie coaching. Lazima tuwafanyie coaching ya nguvu, utoke umebadilisha fikra zako kuhusu kazi za nyumbani. Utoke umeelewa kwamba hizi ni kazi kama kazi nyingine, unapaswa hoteli uihamishie nyumbani kwa bosi wako. Unapomhudumia aone, mbona hivi vitu sio sijavizoea, wale wadada naoletewaga tu juu kwa juu au nawaagiza huko, mbona hawako hivi? Sasa hivyo vitu ni vitu ambavyo lazima tutrain. Na sisi tunaamini kila binadamu kwa kuwa Mungu amempa hiki kitu hiki, yani huu ni mtaji mkubwa sana wa mwanadamu, ni kwa sababu tu wengine tunachukulia poa. Maana yake you can train anything, chochote unachotaka kukijua, yani hapa uwezo huo unao. Ndio maana sisi tunasema tunataka kufanya kazi na wale wadada ambao wanataka kujitransform, wanataka kubadilika kutoka kwenye zile fikra za kufikiria labda hii kazi sio kazi au ni kazi fulani si ya chini. Uithamini na uifanye vizuri kwa weledi, right? So na mabosi ambao mnataka wafanya kazi kwetu, tunataka tu wale mabosi ambao wako tayari kufanya kazi na kwa utaratibu ambao sisi tumeuweka, tukiamini kwamba huu utatuboreshea mazingira. Yaani wewe utapata huduma nzuri na sisi tutafikia malengo yetu ambayo tunataka kuyafikia ya wadada kuweza kupata sehemu ambazo ni salama, Fanya kazi zao huku akikua, sio dada akae tu, yani akija kwako, yani maisha yake yameishia hapo. Siku yoyote utakayoamua kumtimua wewe, basi ndio ajue ataanzaje. Hapana, sisi tunataka dada agrow, wakati anakuhudumia vizuri nyumbani kwako, na yeye maisha yake yanakuwa, anatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio maana tuna hizi coaching tunazofanya, workshop tunazofanya, lengo dada ajue kabisa, nimeenda kwa bosi na sijui hata kupika chapati, lakini nitatoka kwa bosi wangu najua kupika chapati, mandazi, kalmati, sijui nini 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 nini. Nimeenda kwa bosi sijui kupika biriani, pilau na vitu vingine, nikikaa pale kwake mwaka nitatoka pale nimejiboresha. That is our target na goals za kila mfanyakazi ambaye atakuwa anapita hapa, aweke goal ya kujiboresha pia kwenye skills, kwenye uwezo, kwenye ujuzi. Ndio maana tunataka mabosi ambao wataelewa hayo maono ili wawe tayari kushirikiana na sisi, kwa sababu hivyo vitu sio vitu vidogo, ni vitu vikubwa sana. Yaani ndio maana tunasema mtu akichukua dada kwetu ni ndoa tumefunga, ndoa ya mwaka mmoja. Manake tutakuwa sasa tunawasiliana, tunaangalia tumekwama wapi, kuna changamoto gani, nini tufanye, hivyo tunaboreshana. Hao ndio aina ya mabosi ambao tunataka kufanya nao kazi. Yeah, kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho nafikiri nitaka kukisema kwenye hii video. Kwa hiyo na bosi ambaye anataka huduma, kama yuko tayari kufuata taratibu zetu, then atatuambia kwanza aina ya majukumu ambayo yeye anayo nyumbani kwake. Kwa nini? Kwa sababu kama unavyoona sisi tuna category, tuna traditional, tuna smart, tuna professional. Kilichofanya kuwe na haya madaraja ni kwa sababu ya demand, aina ya huduma ambayo mabosi wa wengi wanataka unakuta haipatikani kwenye level ya traditional. Bosi anakwambia mimi nataka dada lakini sina muda, yani sina muda kabisa, sina muda. Nataka dada ambaye ataweza kujiongoza, atajiongeza na ataweza kufanya majukumu yake vizuri. Mimi sina muda wa kufatana fatana na mtu. Dada kama huyo hawezi kuwa traditional kabisa. Traditional ni bosi ambaye anasema bana, mimi nipo, yeye atafanya fanya tu vile ambavyo anaviweza, vingine mimi nitafanya. Huyo traditional sawa, tutakupa na mtaenda sawa, kwa sababu pale ambapo utaona anakosea utamrekebisha, na wewe unamfanyia supervision, una muda wa kumwelekeza, kumtrain namna hiyo. Lakini mwingine anakwambia bwana, mimi nataka hoteli ya mie nyumbani kwangu, nataka dada ambaye anajua kupanga meza, anajua kupika, au nina nyumba yangu ni mpya, ni safi, au hata sio mpya lakini ni msafi sana, nataka mtu ambaye ni super super kwenye usafi. Wewe tunamwambia either utachukua housekeeper professional au professional wa mapishi au professional wa malezi. Mtu anakuambia mimi nataka dada ambaye ana uwezo na ujuzi wa malezi na invest kwa watoto wangu katika maeneo yote, sio tu kulipa ada kubwa shuleni, lakini nataka watoto wakija nyumbani pia wakutane na mtu ambaye anajua nini maana ya malezi chanya, nini maana ya kulea watoto. Huyo tunamwambia chukua mtu wa malezi atakufaa. So sisi that's how tunafanya kazi. Sio tu una dada wa shilingi ngapi wewe? Sio dada wa shilingi ngapi. Sisi ni wewe una majukumu gani? Na hayo majukumu yako dada ambaye anaweza kuyatekeleza vizuri ni dada wa level hii. Sasa kama uwezo wako hauruhusu, unajua kabisa kwamba mimi ninaenda kwenye daraja hili ambalo ndio uwezo wangu, lakini kwa kweli majukumu na matamanio yangu nilionayo, nilipaswa nipate dada wa level fulani. Kwa hiyo tunakushauri kutokana na uzoefu wetu, lakini mwisho wa siku wewe utaangalia mfuko wako, tunakwambia sasa unaweza ukachukua tu huyo ambao mfuko wako ndio unaruhusu, lakini ujue kabisa aina ya huduma uliokuwa unaitaka inapatikana kwa wadada wa level hii au level hii. Na ukichukua huyo dada ambaye either ni professional au ni smart, usipopata ile test, ile huduma ambayo ni yenyewe, haimaanishi kwamba hiyo level haipo. Inamaanisha tu kwamba huyo dada ndio ana changamoto, lakini level ya professional ipo, level ya smart ipo. Lakini kumbuka kuna characters, kuna tabia. Watu wanaweza kuwa kituoni hapa waka pretend, pretend, lakini wanapofika field, ndio maana sisi tunafunga ndoa ya mwaka mzima, kwamba anapokuja wewe unamwangalia ana perform au hapa alikuwa anaficha ficha makucha yake, huko vipi, anachangamka, anatoa huduma vile inavyotakiwa, au unamuona humuelewielewi. Ndio maana sasa kuna zile program za kubadilishana, kuhakikisha kwamba tunakupa mwingine mpaka utakapopata that perfect one. Kwa hiyo sisi hatutaki yule bosi, yaani umepata dada, inawezekana huyo ana changamoto zake za kitabia, unasema hamna, hamna, sio, sijaona professional mimi sijaona smart. Hatutaki hata watu wa staili hiyo, hapana. You calm down, hawa ni binadamu, tabia zimejificha. Ya wengine ni wavivu tu. Kweli mtu ana level ya smart lakini kwa sababu tu za mauvivu yake. So haimaanishi kwamba hakuna smart. Smart wapo, hakuna professional wapo, lakini zile tabia za mtu mmoja mmoja ukikutana nazo ambazo hazikubariki, basi wewe unatuambia, tunakubadilishia mwingine, umechukua wa kwanza, wa pili, utapata ile level ambayo tunakuahidi. So hivyo ndivyo tunavyofanya kazi, na tungependa Tupate watu ambao wana understand, sio tu kila mtu. Tunajua hatuwezi kuhudumia kila mtu na we are ready for that. Tunataka tuhudumie kundi la watu wachache ambao wataelewa aina ya huduma ambayo sisi tunaitoa. Karibuni sana.